Leo nimewaletea filamu fupi iitwayo Binti Asia. Inapatikana kwenye YouTube channel ya jamaa mmoja inaitwa Seleman Rashid. Nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Kwa hiyo acha nikupe story fupi sana, story fupi sana kuhusiana na filamu hiyo, alafu nenda katazame mwanzo mpaka mwisho. Utakuja kunishukuru baadaye. Ni filamu ambayo imetokea kuwavutia watu wengi sana kutokana na story inayopatikana kwenye filamu hiyo. Binti Asia inamwongelea binti anayefahamika kwa jina la Asia ambaye anatokea familia duni sana. Binti Asia alikuwa na mahusiano na jamaa mmoja, ikatokea akapata ujauzito. Sema huyu jamaa kiasi fulani inaonekana alikuwa yuko serious na ndoa, I mean kumuoa. Akatokea jamaa mwingine ambaye alikuwa very serious na kumuoa Binti Asia. Akaenda mpaka nyumbani kwa kina Binti Asia kwa ajili ya kumchumbia. Mara Binti Asia anaanza kutapika. Nini shida? Kumbe tayari Binti Asia ana di kubwa, ana mimba. Kwa hiyo ndoa ikafia hapo. Kuna msemo mmoja Waswahili waliwahi kusema, ng'ombe wa maskini hafanyi nini? Hazai. Kwa hiyo ndoa ya Binti Asia na kijana huyo ambaye kidogo inaonekana alikuwa na uwezo wa kifedha ikaishia hapo. Ndipo kaka yake na Binti Asia akamtimua nduki kwenda kwa yule ambaye amempa ujauzito. Kidogo hali yake ya kiuchumi ilikuwa iko sawa. Kwa hiyo amekaa huko akapata ile tunaita depression kitaalam. Ikafikia hatua mpaka akanywa madawa kisha akafariki. Kwa hiyo story yake mwishoni kabisa, Binti Asia alipoteza maisha kwa sababu ya msongo wa mawazo uliosababishwa na kutenganishwa na familia yake pamoja na misukosuko mingine ya kimaisha. Nimekujuza kwa ufupi sana, lakini linki ya filamu hiyo ili uende ukaitazame mwanzo mpaka mwisho nimekuwekea chini hapo kwenye sehemu ya description. Kitu ambacho wewe inabidi ukifanye ni kuifungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja ukatazame filamu hiyo inayokwenda kwa jina la Binti Asia au inayoitwa Binti Asia. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Seleman Rashid. Mr. MIDDLE Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.